Mwenge News Media, kurunzi ya mwananchi.
Haleluya! Hii nayo ni njema sana, inapendeza pia. Oh, haleluya. Ni nani huyo atokaye Edomu, anayepanda yeye kutoka Bozra? Yeye aliyevaa mavazi ya kifahari, anayekwenda katika uweza wa nguvu zake. Ni nani huyo atokaye Edomu, anayepanda yeye kutoka Bozra? Yeye aliyevaa mavazi ya kifahari, anayekwenda katika uweza wa nguvu zake. Yeye. Mwambie binti Sayuni, tazama kule, tazama wokovu wako sasa.
Na wapenzi watazamaji wa Mwenge News Media pamoja na Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi, ni wakati mwingine tena ninawakaribisha ndani ya kipindi Mwenge Express kuanzia mida hii ya saa 7 usiku hadi saa 11 asubuhi. Kumbuka ni kipindi ambacho kinaanza mida ya saa 7 usiku hadi saa 11 asubuhi kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa ndani ya Mwenge News Media pamoja na Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi. Jina langu ni Enoch Gichana mwana wa Nyambane. Ukiwa na wakati niite mzee Kiporo bin Kiporo ndani ya studio hadi tamati.
Tazama thawabu
Natumai kwamba utaendelea kupata burudani ndani ya burudani.
Nawe na malipo yake yote
Ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 7 mwakani 2022,
yako mbele zake.
Wakati ambapo tumesalia na siku 18 ili tuingie katika uchaguzi mkuu ujao tarehe 9 mwezi wa 8 hapa nchini Kenya, wakati ambapo tutachagua kiongozi wetu wa taifa letu la Kenya, rais wa tano wa Kenya.
Milima iliyumba. Mwambie binti Sayuni, tazama kule, tazama wokovu wako.
Pia tutakuwa tunachagua magavana wetu kutoka kaunti mbalimbali, Maseneta, wabunge, wawakilishi wa wanawake na pia wawakilishi wa wadi mbalimbali kutoka kaunti mbalimbali.
Sasa unakuja. Tazama yake i pamoja nawe, na malipo yake yote yako mbele zake.
Kile ambacho sisi kama Wakenya tunataka kutoka kwa viongozi wetu ambao wanazidi kupiga kampeni zao katika sehemu mbalimbali kote nchini Kenya, tunataka amani, umoja na upendo. Wakati ambapo mnaendelea kupiga kampeni zenu mahali popote pale, zidi kuhubiri amani, umoja na upendo, ili itakapofika tarehe 9 mwezi wa 8 tuwe na uchaguzi wa haki na ukweli. Atakayeshinda ashinde na atakayekubali kushindwa akubali. Unajua, katika kinyang'anyiro chochote kile lazima kuwe na mshindi na mshindwa.
Mimi nalikuja kwenu mpate uzima.
Kumbuka yote unayapata ndani ya Mwenge News Media pamoja na Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi. Kipindi hewani kinajulikana kama Mwenge Express hadi saa 11 asubuhi, siku ikiwa ni siku ya Alhamisi, eh? Tarehe ni ngapi? 21 mwezi wa 7 mwaka ni 2022. Langu jina ni Enoch Gichana mwana wa Nyambane. Hadi tamati, ukiwa na wakati niite mzee Kiporo bin Kiporo.
Mkaokolewe. Leteni mizigo yenu kwangu.
Kumbuka nambari ya studio, nambari ya arafa ni 0725659693, 0725659693. Wasiliana nami ili uniambie unanipata kutoka sehemu gani, kutoka kaunti gani, kutoka nchi gani.
Mambo ya ajili mkaokolewe.
Asante sana mashabiki wetu wale ambao wanazidi kutufuatilia pale katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, WhatsApp, YouTube na mitandao mingine. Asante sana na kuzidi kutuunga mkono.
Mkaokolewe.
Sisi kama wana Mwenge News Media pamoja na Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi tumetoka mbali na tunaenda mbali, ni kwa sababu ya wewe kama shabiki wetu, kama msikilizaji wetu, kama mtazamaji wetu. Ndani ya Mwenge News Media, Kurunzi ya Mwananchi, kipindi hewani ni Mwenge Express.
Mkasamehewe.
Kumbuka ni round 1, tutakaporudi round 2, tutaingia masuala ya kisiasa hapa nchini.
Ni Mungu, Hakuna mwingine. Niangalieni mimi mkaokolewe. Mimi wa kwanza, Alfa na Omega. Niangalieni mimi mkaokolewe.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, pia tunafanya video shooting. Ikiwa uko na matanga, ikiwa uko na pre-wedding, ikiwa uko na harusi, basi kumbuka tunafanya video shooting.
Nisemaye.
Tupate kwa nambari 0725659693.
Nisemaye kwa haki, nisemaye hodari wa
Pia ikiwa una tangazo ambalo unataka tuliweke hewani, liwe ni tangazo la biashara,
kuokoa, mimi
tangazo la shule, kanisa,
nisemaye, nisemaye,
basi kumbuka wasiliana nasi kupitia nambari 0725659693 na tutakutangazia kenye kenye hapa ndani ya Mwenge News Media, Kurunzi ya Mwananchi, pamoja na Radio Mwenge, Kurunzi ya Mwananchi.
Nisemaye hodari wa kuokoa. Niangalieni mimi mkaokolewe. Niangalieni mimi mkaokolewe.
Kumbuka, enda pale katika mtandao wa YouTube, subscribe, like, share, comment pale chini moja kwa moja, na utakuwa umetupa support kubwa sana, wewe kama mtazamaji wetu, wewe kama msikilizaji wetu, wewe kama shabiki wetu. Wale ambao wanazidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kutoka kaunti ya Nyamira, kaunti ya Kisii, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Homa Bay, Narok, Nakuru, sehemu ya Kakamega, na kutoka nchi za nje, nchi za kigeni kama vile wapi, Marekani, Dubai, Qatar, South Africa, Zimbabwe, Congo, Tanzania, Somalia, Ethiopia, Uganda, Nigeria. Kumbuka unatupata ndani ya Mwenge News Media, Kurunzi ya Mwananchi, pamoja na Radio Mwenge, Kurunzi ya Mwananchi, kutoka nchini Kenya, Nairobi. Wakati ambapo tumesalia na dakika 3 tufike kikomo kwa siku ya leo katika kipindi chetu Mwenge Express round 1. Kumbuka tutarudi round 2. Wakati ambapo tutashughulikia masuala ya kisiasa hapa nchini Kenya, wakati ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Kumbuka, baada ya uchaguzi wa tarehe 9 bado Kenya itabaki kuwa Kenya na Mkenya atabaki kuwa Mkenya na Mkenya ni yule yule tu. Kuna mwanasiasa ambaye alisema wakati mmoja, sisi wanasiasa ni kama shetani. Bwana Bifwoli Wakoli, ulienda wapi jamani? Alisema kwamba wanasiasa ni kama shetani. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami katika kipindi cha kwanza kabisa, kipindi cha kwanza Mwenge Express round 1, na hapa ndipo nimefunga ukurasa kwa siku ya leo. Tukirudi katika round ya pili, round 2, Mwenge Express ni masuala ya kisiasa hapa nchini. Kumbuka, hii ni Mwenge News Media pamoja na Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi. Jina langu ni Enoch Gichana mwana wa Nyambane, lakini ukiwa na wakati niite Mzee Kiporo bin Kiporo. Karibuni sana na asante kwa kuwa nami. Asante kwa wale wote ambao wameweza kuwasiliana nami kupitia nambari ya arafa 0725659693.
Niangalieni mimi mkaokolewe. Inajua hilo. Niangalieni mimi mkaokolewe.
Naam, asante sana, asante sana wapenzi watazamaji wa Mwenge News Media pamoja na wasikilizaji wetu wa Radio Mwenge Kurunzi ya Mwananchi. Na hapa ndipo tumefika tamati katika kipindi chetu cha leo, Mwenge Express round 1. Kumbuka round 2 tukirudi basi ni masuala ya kisiasa hapa nchini Kenya. Asante sana kwa wale ambao wanazidi kutufuatilia pale katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, WhatsApp, YouTube na mitandao mingine. Tunasema shukrani tena sana kwa wale ambao wanazidi kutusaidia kwa njia moja au nyingine, kwa wale ambao wanazidi kutupa msaada wao hapa ndani ya studio, tunasema shukrani tena sana. Enda pale katika mtandao wa YouTube, subscribe, like, share, comment pale chini, basi tutakuwa tunashukuru tena sana. Hadi wiki ijayo wakati kama wa leo, tutapatana hapa hapa ndani ya studio katika kipindi Mwenge Express. Asante sana kwa kuwa nami, kuwa na siku njema, kuwa na wakati mwema.
Niangalieni mimi mkaokolewe. Bwana anasema. Niangalieni mimi mkaokolewe. Haleluya. Niangalieni mimi mkaokolewe. Nitazameni watoto wangu. Niangalieni mimi mkaokolewe. Matasa wote njooni kwangu. Niangalieni mimi mkaokolewe. Viwete wote njooni kwangu. Niangalieni mimi mkaokolewe.
Mwenge News Media, kurunzi ya mwananchi.